Shamra shamra ya mbio za bendera katika wilaya ya Bagamoyo zimefikia tamati leo hii katika jimbo la Bagamoyo, ambapo zoezi hilo lilihitimishwa kwa ukusanyaji wa taarifa za matawi ya Chama cha Mapinduzi katika kata ya Makurunge. Aidha, mbio hizo zinatarajiwa kuendelea kukimbizwa katika kata za jimbo la Chalinze.
CCM oye! Mwenyekiti, sasa tunakulia juu.
Kulia juu, shoto chini.
Mbio za bendera zinakuja kwa mambo makuu mawili. Kwanza, kuangalia uhai wa chama chetu, na katika uhai wa chama tupokee taarifa ya uhai wa chama, kikao cha ndani. Lakini naomba taifa yenyewe jikite tawi hadi tawi, usitupe taarifa ya jumla yake. Tuambie tu tawi ya Kisogo na wanachama kadhaa. Hayo huo mfano kweli. Lakini jumuiya nao wana wanachama hawa, ke hawa, me hawa, vikao kwa mujibu wa katiba seme.
Aidha, mbunge wa jimbo la Bagamoyo ndugu Mwalami Mkenge ametumia fursa hiyo kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha za ujenzi wa shule ya sekondari katika kata ya Makurunge.
Makurunge oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli mimi labda nataka kusema kitu kimoja kuhusu ujenzi wa shule ya sekondari. Kwa kweli hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza kichwa kama swala la shule ya sekondari Makurunge. Nilipoingia katika ubunge tu, yani wananchi wa Makurunge walikuwa kila siku wananipigia simu kuniulizia habari ya shule. Mheshimiwa diwani hapa alikuwa anafuatwa na watu, makundi ya watu wanamfuata. Inafikia hatua mpaka anaweka loudspeaker kwenye simu niongee na wananchi kuhusu shule ya sekondari Makurunge. Kwa sababu Makurunge kulikuwa na tatizo moja katika sekondari. Wanafunzi wengi walikuwa wanatoka hapa wanakwenda kusoma Fukayosi kilomita 17, na wakifika pale kilomita 17 Fukayosi wanaingia ndani kilomita kule karibuni 3 sijui 2 na. Kwa hiyo kwa kila siku mzazi ilikuwa inamlazimu atumie kati ya shilingi 3,000 mpaka shilingi 5,000 kumpeleka mtoto shule. Kwa kweli nilikuwa ndio kwanza nimeanza ubunge, lakini kichwa kikawa kinanivurugika. Yaani ilikuwa kila siku simu, kila siku simu. Lakini nikasema kwa sababu ndio kazi ambayo nimeomba kuwatumikia wananchi. Nikaenda tukawaona wakubwa, tukapata miradi ya shule ya sekondari. Nikasema hapa hapa na mimi lazima nifanye kila linalowezekana Makurunge ipate shule ya sekondari. Serikali ya Mama Samia inaongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakatupatia bajeti ya shilingi milioni 600 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya Makurunge. Na bahati nzuri wana Makurunge wenyewe kujenga kwa nguvu zao, basi ikawa jambo zuri, tukapata shilingi milioni 470 zikaja zikaanza kufikia, na sasa hivi bado tunaidai serikali pesa zetu shilingi milioni 130. Nafikiri mtendaji pesa bado haijaingia mpaka sasa hivi. Tunaidai serikali shilingi milioni 130 ili tuweze kukamilisha ujenzi wa shule ya sekondari Makurunge. Sambamba na hiyo, mimi kama mbunge ofisi yangu imetoa shilingi milioni 25 kwa ajili ya ujenzi wa shule ile ya Makurunge. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi nikitembea najivuna kwamba Makurunge nimewezesha ujenzi wa sekondari na wanafunzi wetu wanasoma, wazazi hawapati shida tena kupata hadi kufuata elimu kule. Wengi wanasoma hapa. Wanaosoma Fukayosi ni wale tu ambao walishafikia madarasa ya juu, lakini wote ambao wameanzia mwaka huu na kuendelea watasoma hapa Makurunge. Lakini pamoja na hayo, tuna habari njema kwamba tumepokea pesa kutoka kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan shilingi milioni 95 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za walimu. Tumpongeze sana Mheshimiwa Nimshukuru sana Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Mwenyekiti. Diwani wa Makurunge anafanya kazi ya ziada. Kwa hiyo ndugu zangu wana Makurunge, tukae tukijua kwamba shule yetu itakuwa bora zaidi na inaendelea kujengwa na kila kitu kitakaa sawa mpaka maabara zote zitakuwa sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, nina mengi ya kuongea katika vikao vya ndani huku. Kwa hapa niishie hapa leo.
Aidha, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bagamoyo na muasisi wa mbio hizo ndugu Abdul Sharifu Zahoro amewasisitiza watendaji wa serikali kusimamia kwa weledi na uadilifu miradi inayotolewa na serikali katika wilaya hiyo.
Mheshimiwa viongozi wangu wa chama, nimshukuru sana diwani wetu wa kata hii Makurunge, kazi nzuri anaifanya ya usimamizi wa utekelezaji wa ilani ndani ya kata hii ya Makurunge. Lakini vile vile, Mheshimiwa Mbunge, kabla sasa jambo lote, salamu za mbio za bendera zinakwamba Mheshimiwa Mbunge mwenye diwani kuendeleza miradi mingi ya elimu ndani ya kata hii ya Makurunge. Tambua bado pamoja na kuwa madarasa yanapatikana, lakini tambua bado iko changamoto ya shule nyingi ndani ya kata hii ya Makurunge, ziko changamoto ya upatikanaji wa walimu ndani ya shule yetu ya Makurunge, lakini ziko changamoto ya nyumba za walimu ndani ya kata hii ya Makurunge. Na Mheshimiwa Mbunge, sasa mwaka huu wa fedha unakuja, mchakato ukianza, basi mweke kipaumbele sana katika kata ya Makurunge kisha kwamba mambo haya yanapatikana na tuanze kufungua shule zingine mpya ili watoto wetu wasiende umbali mrefu kwa sababu kutafuta elimu ndani ya kata hii ya Makurunge. Tumekagua mradi wetu huu wa darasa. Niseme kwa dhati ya moyo wangu, value for money kidogo imezingatiwa kidogo, imezingatiwa. Kwenye upande wa matumizi ya fedha iko vizuri zaidi, naomba nipunge makofi sana ndugu zetu hawa. Ushauri wangu kwa fundi, hizi fedha ni fedha za serikali. Mkitengeneza basi majengo haya, tengenezeni majengo yawe na ubora zaidi. Pamoja na ubora huu ambao tumesema jambo liko vizuri, lakini kwenye ngazi zetu ukipita hapa utaangalia ngazi hizi ukizitazama tu haziko katika ubora zaidi. Hii fedha imetolewa na Mama Samia Suluhu Hassan, hii fedha imetolewa serikali ya awamu ya sita chini ya jemedari wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Basi pamoja na uzuri huo, naomba pale mtapotengeneza basi na ubora naye muangalie zaidi wa majengo yetu haya, kwa sababu ya hizi ni fedha za wananchi ambazo watu wanalipa kodi, mmoja kwenda fedha zinapatikana, mambo ndio vizuri. Pamoja na hayo, jengo hili zuri, pesa bendera, tumeridhika na jengo huu, kazi iendelee. Na mheshimiwa mtendaji wetu wa kata uko hapa, mtendaji wetu endelea kusimamia, endelea kutekeleza ilani ya chama chetu. Miradi ikianza, simamia mafundi vizuri ili mambo yaende vizuri, kwa sababu ni kijana, kazi unazo, mbio unayo, huwa mbunifu kisha kama mambo yanakwenda vizuri zaidi. Imejitoa kwa ajili yenu na nyinyi mjitoe kwa ajili ya nini? Ya serikali. Sisi moyo sasa tuko tayari kuendelea. Na nani mzani mimi mheshimiwa mbunge, hatuna haja tena kuangalia jengo lingine.
23. Muasisi wa mbio hizo ni Mheshimiwa Abdul Rashid Zahoro, mwenyekiti wa wilaya Bagamoyo, akiambatana na mbunge wa jimbo la Bagamoyo Mheshimiwa Mohamed Mkenge pamoja na
Wakingaji wa kata yako hii ya nini? Askari wazuri wakae, mmoja vijana hapa ili waweze kuitembeza bendera hii wakishirikiana na brigade wetu hawa wa wilaya ambao wamekuja kwa ajili ya sasa. Niko tayari kukabidhi.
CCM ndiye baba, CCM ndiye mama. Mama Samia utuongoze, Ana Sharifu utuongoze, na Mkenge utuongoze.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi wilaya Bagamoyo, karibu sana kata ya Fukayosi, tawi la Mwavi, jisikie huko nyumbani wewe na msafara wako. Tunawapenda sana, tutakuwa nanyi mpaka jioni, alafu mkirudi muende mkakute familia yenu salama.
Pingu naahidi nitafanya kazi za mapinduzi, kwani wewe ndiye nguzo yetu ya ujamaa.
Ndugu zanguni, Kidomole yako mengi yamefanyika, lakini nianze kwenye idara ya afya. Ndugu zanguni, tuna mradi wa ujenzi wa nyumba ya mganga 1 kwa 2. Mpaka sasa ujenzi uko sehemu nzuri, bado kukamilisha madirisha ya aluminium, imegharimu shilingi milioni 69,800,000. CCM oye! Imetoka kwa Comrade Mkenge Mkenge. Ndugu zangu, yako mengi sana yameendelea kufanyika pale Kidomazuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kidomole ikiwemo kwenye mradi wa TASAF, lakini mambo yamekaa vizuri kwa weledi wa Chama cha Mapinduzi. Zaidi ya milioni 20 zimeingia pale na wananchi wananufaika nazo. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, yako mengi yameendelea kufanyika. Tumejenga choo cha zahanati cha tundu 4 kwa nguvu za wananchi pale Kidomole, tumetumia milioni 4,300,000. CCM oye! Mwenyekiti, pale shule ya msingi Kidomole tumejenga choo cha walimu tundu 2, zaidi ya milioni 2,500,000 imetumika kukamilisha mradi ule, ikiwemo nguvu za wananchi na wadau mbalimbali. Kidomole oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, yako mengi, muda hautoshi, ningeweza kueleza. Nisisahau mradi wa RUWASA, sehemu kubwa vitongoji 4 vitakwenda kupata maji. Fukayosi oye! Mwenyekiti oye!
Oye! Fukayosi oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nawashukuru sana leo kwa kutembelea kwenye kata yetu. Tangu kuingia madarakani kwa Mama Samia amenufaika kwa bilioni 3 milioni 298. Nani kama sisi? Chukua data mwenyekiti hiyo. Kuna kituo cha afya Mama Samia ametugia milioni 590. Halmashauri ya wilaya imetoa milioni 400. Juzi Mama Samia ametuongezea milioni 50 kwa vifaa tiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, baraza la madiwani limetoa milioni 46 kwa ajili ya kutengeneza miundombinu pale. Ni bilioni 1.1 na hela. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mama Samia anamtua mama ndoo kichwani, ni kweli. Fukayosi tumejenga tenki la maji milioni 350. Hapa Mwavi Kidomole tunajenga milioni 447. Nani kama CCM? Nani kama Mkenge? Sisi tunataka lakini CCM inapiga kazi. Kwenye miradi ya elimu, elimu msingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna milioni 400 na pesa. Mwavi kuna nyumba ya mganga 2 in 1 milioni 50. Mwavi na milioni 40 sasa hivi ya madarasa. Mtakuja kuna milioni 80. Kuna nyumba ya mganga, kuna madarasa kule mtakuja. Nani kama CCM? Ukienda Kidomole, ukienda pale Kalimeni, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna nyumba ya mganga milioni 50, kuna madarasa milioni 40. Wewe chukua hii. Elimu sekondari kuna milioni 356. Tuna vyumba vya madarasa pale 7, tuna hostel ya milioni 175 kwa ajili ya mabinti zetu. Nani kama CCM? Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mambo ya kilimo na mifugo. Tunajenga josho pale Fukayosi milioni 23. Tumetoa mbolea za ruzuku za milioni 144. Mama Samia akatugea mbolea wote hapa kila anayetaka. Tunachanga miti na tumechukua. Nani kama Mama Samia?
Mwenyekiti wetu wa chama we, kwa sababu ya ilani ya utekelezaji ya Chama cha Mapinduzi. Niwapongeze sana viongozi wa vijiji kwa sababu katika kipindi hiki tumeupiga mwingi sana. Mheshimiwa, nikizungumzia swala la elimu, elimu serikali kuu imechangia, halmashauri yetu imechangia na mbunge pia amechangia. Ukija katika swala la afya, pia zaidi ya shilingi bilioni 1.1 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Fukayosi. Fukayosi toka imezaliwa haijapata kituo cha afya. Chini ya uongozi wa Mama Samia, chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mkenge, miradi iko mingi sana. Lakini nataka nizungumze kitu kimoja kuhusu swala la umeme. Nataka niwaambie kuna vitongoji ambavyo vitapata umeme ndani ya mwaka huu. Kitongoji cha kwanza cha Kidomole, halafu Mwavi A na B itapata umeme mwaka huu. Uchaguzi wetu ndani ya Fukayosi utakuwa mwepesi sana, kwa sababu tumefanya. Hakuna atakayekuja kudanganya kwamba nimefanya mie nani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nizungumze kitu kimoja. Mimi naomba nisikilizeni kwa makini sana hili jambo.
Ni jambo ambalo lisilete mtafaruku. Kuna swala la VETA. Kuna rumors nyingi sana wasema kwamba VETA inahamishiwa Yombo. Sehemu tukishaiplani ifanyike kitu fulani kitafanyika, hata kama kwa kuchelewa, lakini kitafanyika. Hayo ndio mambo ambayo ya msingi tunapambana nayo. Fukayosi oye! Mwavi oye! Mwenyekiti wa CCM oye! Wana Fukayosi mazuri wanakuja, wala msiwe na wasiwasi.
Nikiripoti kutoka Bagamoyo, mimi ni Juma Mbonde, Bagamoyo TV.